Siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameweza kushare clip ambayo inaonyesha vile ambavyo Zuchu alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kumpokea mpenzi wake huyo. Sasa hapo ni chumbani, kitanda kimerembwa vizuri kabisa na mapambo kama hivyo. Sasa DC wa Insta Mwijaku ameichukua hiyo clip ya Diamond Platnumz alafu akaandika star wa kwanza kulalia kitanda cha futi 5, alafu unataka kushindana na mimi DC, bado sana, nunua kitanda kwanza. Sasa Mwijaku amekidis kitanda cha Diamond Platnumz na Zuchu kwamba hajapendezwa nacho, alafu Diamond Platnumz anataka kushindana na Mwijaku kifedha. Sasa Mwijaku amemshauri Diamond anunue kwanza kitanda ndo aanze kushindana na Mwijaku. Sasa moja kati ya wadau amekuja pale ameandika, fuatilia sheria ya Kiislamu, mume na mke wanatakiwa walalie kitanda futi ngapi ndo uongee ujinga wako. Mtu mwingine ameandika jamani, hivyo ndo inafaa iwe, sio kitanda kubwa, yani kitanda iwe ndogo kiasi mnalala kwa ukaribu ndo sawa sawa. Kuna baadhi ya maneno ambayo yameandikwa si mazuri. Mtu mwingine ameandika, kwani Mwijaku wewe ni star? Nimelia sana. Mtu mwingine ameandika, huyu jamaa bila kumsema Chibu aendi mjini kabisa. Mtu mwingine akaandika, isitoshe kusema mganga wa Zuchu sio tapeli, kajua bwana kumtuliza simba hafurukuti. Mtoto wa mama Dangote nyie wameshindwa warembo kwa warembo, ila yeye ameweza. Mtu mwingine ameandika, chumba cha tajiri namba 1 duniani Elon Musk analala na godoro chini. Matajiri wapo tofauti sana na sisi. Sawa kichwa mviringo. Afu akaweka emoji anacheka. Mtu mwingine akaandika, hapo ni kwa Zuhura. Hey, Mwijaku na kipara kaa avocado, hebu muangalie simba la masimba. Mtu mwingine akaandika, hii haina comeback. Mtu mwingine akaandika, mbona unateseka sana Mwijaku, kwa nini usifuate mambo yako? Mtu mwingine akaandika, ila Mwijaku unataka kumwambia huyo Mondi hana pesa za kununua kitanda cha 6 kwa 6 au 10 kwa 10. Mimi nilizani unataka kumwambia anachofanya sio poa, kama anamdhalilisha huyo Zuchu, hajaolewa ila anatumika hovyo. Ehe, sawa. Mtu mwingine akaandika, sehemu tunayolala ni ndogo sana, mfano tu wa kaburi. Hatuna sababu yoyote ya kujifaharisha ukubwa wa eneo la kulala. Sidhani kama lina impact yoyote kwenye safari ya maisha. Sasa watu wengi wameonekana wakimkosoa Mwijaku kwa kuzani kwamba utajiri ni nini? Ni kitanda ama mali nyingi, mali zenye thamani kubwa. Watu wamemkosoa kabisa na kumwambia kwamba sio hivyo. Sasa hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.